Ni sehemu ya 16 simulizi la Chozi la Yatima ya mtunzi Be Love Professional. Simulizi hii imerushwa kwenu na waandaji wenu makini Simulizi Mix Entertainment. Na sauti hii hewani ni mimi msimuliaji wako Bido Makwinya. Simulizi Mix Entertainment, yajayo yanafurahisha. Nikiwa dirishani niliweza kumshuhudia Debora na dokta walikuwa wakiongea, lakini huku dokta alikuwa akiendelea na safari yake. Mara alikuja Debora ndani. Basi una roho mbaya wewe. Yaani mtu kakufuata mpaka huko alikotoka afu hutaki kuongea naye. Kiukweli nimejisikia vibaya sana, sikufichi Vanessa. Debora alinilaumu. Ah, we bwana yeye aende zake huko. Sasa kama sitaki nifanyeje? Ah? Sitaki kumuona. Wewe nijilazimishe kumuona? Nijilazimishe kwa nini? Nilimjibu Debora na kumfanya azidi kuumia roho. Ah, babu wewe shauri zako, wewe chezea bahati. Na si unajua ndugu yangu bahati huwa haiji mara mbili. Maneno ya Debora alifanya nichukie sana. Anajikuta namjibu kwa hasira. Hivi Debora umepewa rushwa? Huyo daktari akakupa rushwa uje kuniconvince? Eh? Maana nilikuwa naona mlivyokuwa mkiongeongea pale. Kwa hiyo kama sitaki nifanyeje? Vanessa unanifurahisha sana. Yaani anipe rushwa kwa kipi hasa? Anyway, hayo ni maamuzi yako ndugu yangu. Mimi sina la kusema. Debora aliniambia na baada hapo tuliendelea kupiga stori za kawaida tu. Tukiwa tunaendelea kupiga stori, mara ujumbe wa simu uliingia katika simu yangu. Nilipoangalia ilikuwa imetoka katika namba mpya. Ikiwa imeandikwa, sorry kama nakusumbua, ila nahitaji nipate nafasi tuzungumze please, na kuomba Dr. Fred. Ha! Nilijikuta nikitoa sauti ya kushangaa kwa nguvu kweli. He, hayo vipi kulikoni mwenzetu? Dada Debora aliniuliza. Jamani huyu Fredi sijui vipi, eh? Sijui nihame nchi. Maana ananiboa naboreka. He, kwa nini tena jamani? Si ashapita au bado uko nayo? Debora aliniuliza kwa mshangao. Hapana, yashapita, lakini nashangaa hapa kanitumia SMS. Ne? Afu Debora ndo amempa namba yangu. Sasa kama aliniomba nifanyaje, nimnyime? Sio vizuri bwana, wewe msikilize shida yake. Ah, bana achana naye. Akijisikia atapiga tena au atatuma tena message. Tukiwa tunaendelea na mazungumzo, mara kina Dadiana walirudi. Niliwasimulia tena hao yote ambayo yalitokea na walishangaa sana kuona Fred anavyonifuatilia kila mahali. Siku zilisonga na ndoa Debora iliwadia, ikatupa fursa ya sisi kusafiri kuelekea huko Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuhudhuria hiyo harusi ya Debora. Ilikuwa harusi kubwa sana na ya kifahari mno. Yaani ilikuwa kufuru, watu walikula, walikunywa na kusaza. Ilifika wakati bi harusi aliambiwa afungue mziki pamoja na bwana harusi. Kwa taratibu watu wakaanza kucheza. Na sisi tulikaribishwa kucheza, wageni waalika. Mimi niliinuka na kuanza kucheza taratibu na mkaka fulani hivi. Mara simu yake ikaita, kwa hiyo ikabidi atoke nje kwa ajili ya kwenda kusikiliza hiyo simu ambayo ilikuwa imeita. He, ile nageuka tu, Fred huyu kanishika mkono. Nilishtuka kumuona pale kwani sikutegemea. Umependeza Vanessa, aliniambia huku akinilazimisha kucheza. Kifupi sikuwa tayari. Kwanza pia hata pozi yenyewe liliisha. Na sikuwa na amani kabisa. Hey, just relax. Mbona hujiamini? Hey, you are not comfortable? Aliniambia huku akinishikilia kiuno. Na mimi nilimwekea mabega huku nikimtazama tu bila kuongea kitu. Yaani kama nilishikwa na bumbuazi hivi. Vanessa, mbona huongei kitu mama? Talk to me please. Dokta alizidi kunilazimisha. Kiukweli kwamba dokta alikuwa anaongea sana. Mara nyingi alikuwa anapenda kuongea kwa English, eh? Na mimi sikuwa na mgeni sana. Japo wakati mwingine nilikuwa nashindwa kujibu, lakini kuelewa nilikuwa naelewa.
Sababu hata kama ni ngumbalo, sikusoma ngumbalo hiyo hasa ya kushindwa kuelewa ambacho alikuwa anaongea. Umefikaje hapa? Nilimuuliza kwa upole. Ah, kwani wewe umefikaje hapa? Naye pia aliniuliza kabla hajajibu. Sasa Debora si rafiki yangu jamani. Kwa hiyo ulitarajia nisije? Ah, sasa mimi pia ni rafiki yangu jamani, ndio maana nimealikwa. Alinijibu huku bado akiendelea kutabasamu. Ah, unapenda kutabasamu muda wote mwenyewe. Hujawahi kukasirikiwa wewe? Nilimuuliza kwa kejeli. Sasa ukinuna unafupisha maisha yako bure, unafupisha siku zako za kuishi bure. Nina shida gani ya kununa? Afu kwa mwanamke mrembo kama wewe, huruhusiwi kununa. Utakufa mapema. Aliniambia na maneno yake yalinifanya nitabasamu, huwezi amini. Yaani kwa mara ya kwanza leo nakuona unatabasamu na umenikumbusha mbali sana Vanessa. Nilimsikia Dr. Fred akiniambia. Ha? Umekumbuka nini? Nilimuuliza. Ah, tuachane nayo sasa hivi Vanessa. Anyway, hujisikii vipi mwenzako kaolewa, anaenda kuishi maisha yake na mwenzi wake, we upo tu. Fred aliniuliza. Ha? Sio wivu wa nini? Ama wivu wa nini? Kwani kuolewa si nini? Si mipango tu jamani, nilimjibu. Kwani hutamani hata siku moja uje kuwa na familia yako, ukaja kuitwa mama? Aliniuliza na kunifanya niache kucheza na kurudi kukaa kwenye siti. Maana nilikuwa sielewi nimjibu nini. Lakini ghafla alinifuata mpaka pale ambapo nilikuwa nimeketi. Nimekukwaza kwa kuuliza hivyo? Fred aliniuliza kwa upole. Ah, bwana Fred, achana na habari za kuolewa eh. Sijui kuitwa mama, sitaki kuongelea. Alafu mimi nipo kwenye sherehe hapa. Acha niserebuke bwana eh. Nilimjibu nikimiminia wine kwenye glass na kunywa. Umeanza lini kunywa pombe kama hiyo Vanessa? Dokta alinishtua kwa swali lake. Fredi, mbona unaonekana kama unajua sana background yangu? Unanichunguza sana, sijui unataka nini? Unajua sikuelewi? Nilimwambia. Ndio maana nataka tuongee Vanessa. Hujibu SMS zangu, wala nikipiga simu upokei. Ha? Unajuaje labda kuna maneno mazuri ambayo nataka nikwambie? Daktari aliniambia na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa. Sikia, ngoja harusi iishe. Nitakuita hotelini tukayaongee, sawa? Niliamua kumkubalia. Asante sana Vanessa. Ha? Kama nitapata chance kama hiyo kuongea na wewe, nitashukuru sana. Japo natanguliza pia shukurani. Daktari aliniambia huku nikimwangalia usoni. Usijali. Wacha sasa hivi tusherehekee hii sherehe kwanza, mambo mengine yatafuata. Sherehe ilimalizika vizuri na kila mmoja alirudi kwenye makazi yake. Mimi na dada zangu tulirudi hotelini tulipofikia. Na maharusi wakaenda kula fungate lao kwa visiwa vya Komoro. Baada hapo waende zao Marekani. Tulihuzunika kwani tulishamzoea dada Debora kama ndugu katika ile familia pale, ila hamna jinsi tena. Tuliamka asubuhi na kupata kifungua kinywa huku tukihadithiana mambo ya jana yaliyotokea katika harusi. Hivi jana Dr. Fred wacha nigande, yani wewe acha tu. Niliamua kuhadithia. Hivi wewe na huyo Dr. Fred kuna nini kati yenu? Mbona si hatuelewi? Dagnes aliniambia huku Dadiana naye akichangia. Mara baadaye simu ya Dr. Fred iliingia. Nikamwelekeza mahali ambapo ingebidi tuonane na tuweze kuongea. Alifika na tukaenda kukaa pembezoni mwa ufukweni, kwani kila hoteli ilikuwa na bahari kwa mbele. Asante sana Vanessa kwa kunialika mahali hapa. Dr. Fred alianza kuzungumza huku mimi nikinywa juice na kumtazama usoni. Au sijali mwa. Hebu niambie leo. Nataka yaani uongee yote ili tusisumbuane hapo baadaye. Nilimjibu dokta na huku kumfanya tabasamu. Nilimfanya aendelee kutabasamu. Vanessa, mimi sipendi kufanya kazi ya kujiuza mwili. Eh? Kazi zipo nyingi sana mama.
Hata kama una hela, una elimu, mimi niko tayari hata kukupeleka shule. Hata mtaji wa milioni mimi nitakupa. Dokta alinieleza kwa uchungu sana. Hivi kwa nini dokta unataka kunisaidia sana? Kwa nini ufanye haya yote kwa ajili yangu? Niliamua kumuuliza. Vanessa, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda sana. Dokta aliniambia huku mimi nikishtuka kusikia maneno yale. Unanipenda? Kivipi? Hivi unampenda mtu ambaye umfahamu Fred? Nilimuuliza yale maswali matatu kwa mpigo. Vanessa, mimi sijakujua jana wala juzi. Nakujua tangu ukiwa shule, tangu mama yako akiwa mgonjwa. Kauli ya Fred ilishtua moyo wangu. Mamangu akiwa mgonjwa? Niliwaza katika moyo wangu. Dokta, unamaanisha nini? Mbona nashindwa kuelewa kauli zako? Niliacha kunywa ile juisi na kumuuliza dokta kwa undani zaidi. Na niliketi hasa nimsikilize kile ambacho alikuwa anasema. Ina maana Vanessa unikumbuki mimi kabisa, yani katika akili yako, si ndio? Aliniuliza. Ah, sura sio ngeni, ila sikumbuki nilikuona wapi. Da, kweli huna kumbukumbu? Dokta alicheka sana. Dokta, nikumbushe basi, mimi nina mambo mengi kichwani ujue. Nilimjibu huku na kumfanya dokta aanze upya kunihadithia tangu yale yalotokea kipindi kile baa kule ambapo dada zangu walinitilia kilevi katika kinywaji, unaona, na mpaka vile alivyoenda Marekani. Miaka kadhaa ilipita na kufanya nimsahau, ila alivyonihadithia nilijikuta natoa machozi kwa sababu nilikumbuka kila kitu ambacho alikuwa akihadithia na vyote vilikuwa vya ukweli ndani yake. Lakini nani wa kulaumiwa? Ni yule Fred ambaye alikuwa anazunguka kichwa changu. Ni Fred ambaye nilihisi nampenda na kumwamini kama ni mtu pekee ambaye angeweza kunistiri baada ya zangu kutangulia mbele za haki, badala ndugu na jamaa kunitema. Vanessa, nakupenda sana. Nahitaji uwepo karibu yangu. Mimi nataka uje kuwa mke wangu. Lakini sijui ni nini kimekupata mpaka uko hivi unajiuza. Umekuwa na kisirani sana. Ila mimi nilishakwambiaga tangu mara ya kwanza kuwa hawa ndugu zako si wazuri. Hawakusaidii Vanessa, bali wanakupoteza mama. Mimi sikujibu kitu. Nilikuwa nalia tu pale, kwani sikuamini kama nimekutana na Fred yule wa kipindi kile. Mtu ambaye alikuwa msaada mkubwa kwangu. Mtu ambaye aliyafahamu maisha yangu japo kwa undani mdogo sana. Lakini tulikuja tukapotezana. Na hata dira yangu ya maisha ilipotea kuanzia pale. Hivi Fred, wewe unajua jinsi gani mimi nilikutafuta? Eh? Lau kama wewe basi kwenda Marekani, sidhani kama mimi ningekuwa changu doa sasa hivi. Uliniahidi kunisaidia kwa hali na mali, ila ukanikimbia. Niliongea kwa uchungu sana, huku bado machozi hayaishi mashavuni mwangu. Nilimfanya dokta naye atoe machozi huku akinisogelea na kuniweka begani kwake na kunikumbatia. I'm sorry mama, sikufanya kusudi. Ha? Lakini Vanessa, nilikutafuta sana. Nilikuwa napiga simu haipokelewi. Nilikuja mpaka nyumbani kwenu nikakuta nyumba imeuzwa. Nilienda hadi kwa shangazi yako, hakuwepo. Sikuwa na jinsi, ilibidi niondoke. Ningefanyaje? Fred naye alizidi kulia. Fred, tangu ulipoondoka maisha yangu yamepoteza dira. Fred, nilikosa msaada wa ndugu na jamaa. Nilikosa msaada hata wa marafiki. Kila ambaye nilimwamini alinigeuka Fred. Hapa niliona suluhisho la matatizo yangu. Si kwamba nimependa kujiuza, ila shida Fred, nani atanivisha? Nani atanipa chakula? Sawa. Niliamua kumhadisia Fred kila kitu. Nashukuru Fred alinipa moyo na aliniambia, Vanessa, Bado hujachelewa. Muda bado tunao. Fred aliniambia huku macho yake yakiendelea kuwa mekundu. Hapana Fred, mimi sina tena thamani kama mwanamke mwenye heshima zake. Sina imani na mwanaume yoyote yule, na ndio maana nimechagua ya maisha. Nilimjibu Fred huku nikifuta machozi. No, usiseme hivyo. Kwangu bado una thamani sana Vanessa, kwa sababu unajua ni mwanamke bora kwangu. Nipe nafasi uone, nipe nafasi ushuhudie jinsi gani ninavyoweza kubadili maisha yako kiujumla. Please Vanessa. Dokta aliniambia huku akinishika mikono yangu. Nilikaa kimya kama dakika moja huku nikiendelea kufuta machozi yangu. Ile hali ya kulia ilinijia na kusimama huku nikitaka kuondoka, ila dokta akanizuia. No Vanessa, talk to me. Usiondoke kabla sijajua msimamo wako. Please, nielewe. Fred, I'm sorry. Next time tutaongea, siko vizuri kwa sasa, naomba nikapumzike. Nilimjibu huku nikiondoka na kumwacha dokta njia panda. Nikaenda mpaka room kwangu na kujifungia, nikaanza kulia kama upya utadhani nimefiwa. Nililia kwa uchungu sana. Nilikumbuka wazazi wangu, ilinijia taswira ya baba yangu, alinipenda na kunipa usia mzuri kwa maisha yangu, lakini leo hii mimi ni changu doa. Fred naye akija kwenye kumbukumbu zangu jinsi alivyokuwa msaada mkubwa kwangu mpaka msiba mamangu alikuwa bega kwa bega na mimi. Niliumia sana. Hakuna siku niliumia kama ile. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 16 simulizi hii ya Chozi la Yatima, ikiwa chini ya mtunzi Be Love Professional wa simu namba 0658 24 76 51. Ama unaweza kumfollow Instagram Brighton Official Love. Wasiliana na Simulizi Mix Entertainment kwa simu namba 0712 50 51 63. Unaweza kusubscribe YouTube Simulizi Mix na huko Play Store pakua Simulizi Mix uweze kujishuhudia mambo mengi. Sauti hewani ni mimi Bido Makwinya, 0714 002 892. Tunaweza kuwasiliana. Simulizi Mix Entertainment, yajayo yanafurahisha.